Haya, na kwa ajili ya haya nimekuwepo ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Aliye na kweli huisikia sauti yangu. Kwa katika kipengele hicho tunaona mwanzo wa Majilio, kwamba tumeanza Jumapili ya Majilio. Yesu anatawala. Haleluya. Yesu anatawala. Ukimpa moyo wako Yesu atawale. Ukimpa maisha yako Yesu atawale, atakusaidia. Mahusiano yako na Mungu siku moja yatakusaidia. Maisha yako anatawala Yesu. Yaani maisha yako umemtanguliza Mungu kuwa wa kwanza. Yeye ndiye umempa maisha yako kwamba Yesu, mimi tawala maisha yangu, tawala afya yangu. Hata ukipita kwenye magumu fulani fulani, unapita kwenye magonjwa, lakini ili mradi ulimwambia Yesu tawala maisha yangu, na ukamkumbusha, ukamwambia pamoja na kwamba ninapita katika mapito haya, lakini wewe Yesu, wewe ndiye uliyetawala maisha yangu. Kama wewe umetawala maisha yangu, manake hutaruhusu mabaya yanipate. Yesu anatawala, anataka umupe maisha yako, anataka umupe moyo wako, anataka umupe vyanzo vyako vya maisha yako, ili Yesu awe mfalme. Sema amina. Siku moja wanafunzi wakamwambia Yesu, ile Luka 17 mstari wa 20 mpaka 21, wakasema ufalme huo utakuja lini? Wao walifikiri kuna ufalme mwingine, walifikiri kuna ufalme ambao unasubiriwa, walifikiri kuna ufalme ambao utashuka. Kumbe Yesu alikuwa anazungumza na wao, alikuwa anazungumza na ufalme ulio ndani yao, alikuwa anazungumza na ufalme kwamba wakiruhusu Yesu aingie ndani yao, wakampa maisha yao, huo ndio ufalme wake uko ndani mwao. Sema amina. Ufalme wa Yesu anaozungumzia, anaosema unatawala, uko ndani mwako. Manake unapompa maisha Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unao ufalme wa mbinguni. Sasa Yesu ametiwa nguvuni. Tunaona katika habari hii kuna wahusika mbalimbali ambao wanatajwa katika habari hii. Anatajwa Pilato, lakini mhusika mwingine ni Yesu mwenyewe. Wahusika wengine ni makutano, wahusika wengine ni makuhani wanaotajwa kwenye habari hii. Lakini tunaona Praetorio inayotajwa. Enzi za Kirumi kulikuwa na jengo la kifalme. Hilo jengo la kifalme ilikuwa ni ikulu, ambayo hiyo ikulu ilikuwa inafanyika maamuzi mbalimbali. Palikuwa ni mahali pa hukumu. Kifanya kosa, yani kama kuna malalamiko juu yako, lazima ufikishwe kwenye hiki chombo cha maamuzi kiamue juu yako, umetenda kosa au hujatenda kosa. Sasa Yesu tunaona kuna Juu yake. Mwambie jirani, kuna mashtaka juu ya Yesu. Sijajua wewe mashtaka yako ulitokaje tokaje, ulitoboaje toboaje katika mashtaka yaliyokukumba. Lakini Yesu yuko kwenye mashtaka makubwa yanayomwandama. Yuko mikononi mwa Pilato, toe hukumu. Malalamiko yaliyo juu yake kwamba kwanza anafitinisha watu, anafanya watu waandamane. Tunaona kule Yerusalemu, Yesu akiwa Yerusalemu amepanda mwanapunda, kila mmoja aliimba wimbo, Hosana, mbarikiwa mfalme anakuja. Lakini tunaona mashtaka mengine wanasema kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Lakini shtaka lingine anasema yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo malalamiko ambayo Yesu anakumbana nayo katika dunia hii. Fikiria malalamiko ambayo unakumbana nayo. Eza wewe unayo malalamiko, eza wewe unalaumiwa. Maana hiki kilikuwa ni chombo maalum ambacho kilikuwa kinatoa hukumu kwa ajili ya wale wanaokubaliwa kabiliwa na kesi mbalimbali katika dunia hii. Kuna malalamiko mengi, yawezekana umekutana nayo, eza hujakutana nayo. Uwe umefanikiwa, utakutana na malalamiko. Yaani ana hela siku hizi, anajidai. Ukiwa maskini wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Ni maskini siku hizi, anacho chochote, atakusaidia nini mwenyewe yule? Lakini ukiwa na uwezo wanakwambia anajisikia siku hizi. Utapita wapi? Sikia nikwambie, Yesu alikuja kuokoa. Biblia inasema aliokoa, akafufua waliokuwa wamekufa, aliponya waliokuwa wagonjwa, aliwalisha watu mikate. Ilipofika siku ya Ijumaa, wakasema asulubiwe. Wewe unafikiri wanadamu? Sikia nikwambie, kama ulikuwa unawaza kwamba kuna watu watakusaidia, alafu siku ikafika unakuta hawako upande wako, utafanya nini? Ulichobeba kibebe vizuri. Hujapewa na wanadamu, umepewa na Mungu aliye juu, katika jina la Yesu. Kibebe vizuri, usijipendekeze kwa watu. Kibebe vizuri, siku moja nacho kitakubeba kwa jina la Yesu. Yesu anasema hivi, Pilato anatokea anasema hivi, yani kuna mashtaka ambayo sio sahihi. Katika ule mstari wa 33 anatokea anasema hivi, akaingia ndani ya Pretoria akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akasema, wewe wasema. Yesu anasema hivi, au nani walikuambia habari zangu? Lakini Pilato anasema hivi, Waliokuleta kwangu ni waandishi na makuhani, umefanya nini? Yaani yeye Pilato haoni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa. Haleluya. Haoni kosa. Anasema yani makuhani waliokuwa pamoja na Yesu, waliokuwa wanatembea pamoja naye, hao ndio wamemgeuka, wamempeleka kwa Pilato. Ndio maana nimesema hivi, kama ulikusudia kuna watu watakuwa upande wako wakutetee, hawakukutetea, utafanya nini? Utasema na huyu, lakini amekusalitiwa. Na habari hii tunazungumzia Yerusalemu ambapo Yesu anasalitiwa. Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ulimwenguni, ningekuwa wa ulimwengu huu watumishi wangu wangenipigania, lakini mimi si wa ulimwengu huu. Hivi wewe umekaa umerelax, unafikiri wewe ni wa ulimwengu huu? Mbona unalinga? Mungu, sikia nikwambie, Yesu anasema nimezaliwa kwa ajili ya haya. Maana anamaanisha kwamba nimezaliwa kwa kusudi, kwa ajili ya haya. Wewe tukikwambia fanya hiki unalinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu anasema mimi si wa ulimwengu huu. Ukisoma kule mbele kuanzia mstari wa 19, wakati wana mzongazonga Yesu na kumsulubisha, Petro alichukua upanga akamkata mtumwa mmoja sikio. Yesu akasema rudisha upanga, rudisha upanga. Mimi sikuja kwa ajili, nilikuja kwa ajili ya haya. Huyu Petro ambaye alimwambia Yesu kwamba mimi nitakwenda kokote utakakokwenda, sitakuacha. Ilipofika Yesu amekamatwa. Biblia inasema ni asubuhi, anakota moto. Wakamuuliza Petro, wewe ni mmojawapo uliyekuwa na Yesu? Maana tunaona tembea tembea yako, upako wako, wewe ni mmojawapo wa Yesu. Akasema wewe mtumishi, wewe niache, mimi sio mwenyewe. Alafu wewe unasema wanadamu watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu amepelekwa kwa Pilato, haoni kosa, lakini anaona umati wa watu unasema asulubiwe. Kuna mambo umehukumiwa kwa ajili yako. Yaani mtu amejizima, yule anayeamua, wapo wanajua wanasheria hapa na watu wengine, anajizima data ili awafurahishe watu wengine, amfurahishe bosi wake wa juu, lakini haoni kosa. Lakini Yesu akasema hivi, nimezaliwa kwa ajili ya haya, nimezaliwa kwa ajili ya kusudi, kwa ajili ya haya mnayoyaona, kwa sababu kuna mtu yuko hapa, anahitaji msaada wangu. Kuna mmoja amelemewa na mizigo ya dhambi, anahitaji msaada wangu. Kuna mtu anaonewa, anahitaji msaada wangu. Lazima nitimize kusudi hili, ili nimwangalie huyu aliye mnyonge, nimuinue kutoka chini, nimpandishe juu. Haleluya, haleluya. Unafikiri kama singekuwa Yesu, wengine tungesimama hata madhabahuni hivi hivi kweli unavyotuona tulistahili hata kustahili? Unakaa kwa watu wasomi hawa. Ni Yesu. Haleluya, haleluya. Ni Yesu ambaye alisema nimekuja kuinua aliyekuwa chini kumpandisha juu. Ndio maana Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho Mungu anaweza kumfanya aliye wa kwanza aende hapo, aende hapo, mahali aishie, ili amuinue mwingine. Yesu akuinue kwa jina la Yesu. Yesu akuinue kwa jina la Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya haya. Wewe upo kwa kusudi. Unalijua